Dawa za kulevya ni kemikali ambazo ziingiapo mwilini huathiri ubongo wa mtumiaji na kumsababishia kuwa na matendo, hisia, fikra na muonekano tofauti na matarajio ya jamii. Kemikali hizi hutokana na mimea na madini ambayo ni malighafi muhimu kwa mahitaji mengine ya mwanadamu. Dawa hizi huingia mwilini kwa njia kuu tatu: njia ya kunywa pamoja na kula, kuvuta na kujidunga kupitia njia ya sindano. Dawa za kulevya zipo ambazo zimeruhusiwa katika sheria ya nchi kama vile tumbaku na pombe. Ambazo hazijaruhusiwa ni kama bangi, mirungi, cocaine, heroin na mandrax. Na zinazoruhusiwa kwa matumizi ya hospitali ni kama Valium, Pethidine, morphine na kadhalika. Sababu zinazomfanya mtu kutumia dawa za kulevya. Kuna sababu nyingi zinazoweza kumfanya mtu kutumia madawa ya kulevya, lakini baadhi ya sababu hizo ni pamoja na kuiga tabia na kupenda kujaribu kutokana na ushawishi hasa wa kundi lika, kukosa shughuli za kufanya, magonjwa ya akili kama msongo wa mawazo, kujiingiza kwenye starehe hasa klabu za usiku, malezi mabaya kutoka kwa walezi ama wazazi, maradhi ya kimwili hasa ya muda mrefu, mila na desturi mbalimbali pamoja na msukumo wa maisha ya kisasa. Madhara ya kutumia dawa za kulevya. Kuna madhara ya muda mfupi, vile vile kuna madhara ya muda mrefu. Madhara ya muda mfupi ya kutumia dawa za kulevya ni pamoja na kuchangamka sana kuliko kawaida kwa dawa za cocaine na mirungi, kuzubaa, kulegea, kupepesuka au kulala. Haya ni madhara ya pombe na heroin. Kuchanganyikiwa ama kuwehuka. Haya ni madhara ya mtumiaji wa bangi. Kukosa usingizi, hamu ya kula na hamu ya kujamiana. Utegemezi wa kisaikolojia ni pamoja na kuhangaika sana, kuwa muoga na mnyonge, kutojiamini, hasira na wasiwasi, kushindwa kutekeleza wajibu pamoja na mawazo hasi. Utegemezi wa kimwili ni pamoja na kukosa usingizi na hamu ya kula, kutetemeka mwili, kukosa hamu na kushindwa tendo la ndoa, kutokwa na jasho, kuharisha, kushindwa kuongea vizuri, kuumwa kichwa, kupiga miayo mara kwa mara. Kitu gani tukifanye kwa watumiaji wa dawa za kulevya? Elimu ni kitu cha msingi na ni vyema watu wakaelimishwa kuanzia utoto wao ili katika maisha yao wafanye uchaguzi sahihi huku wakifahamu tiba sahihi ya mapema, tiba ya kisaikolojia, kujitambua aliko, anapotaka kuwa na kuamua kufanya mabadiliko kwa kutegemea uwezo wake mwenyewe. Tiba ya mwili, kutumia dawa za hospitali, matibabu kwenye nyumba za upataji nafuu, sober houses. Ushirikiano kati ya mgonjwa, jamii au ndugu na wataalamu ni muhimu sana katika matibabu ya watu wanaotumia dawa za kulevya. Piga vita matumizi ya dawa za kulevya, kwani zinaharibu nguvu kazi ya familia na taifa kwa ujumla. Asante kwa kuendelea kuangalia chaneli ya Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja.